Okay, katika video hii nipende kukushukuru wewe ambaye umekuwa kila siku ukifuatilia tutorial zangu. Hakika inatia hamasa kwa sababu unapopost video afu watu wanakuwa wanafuatilia, inapendeza sana. Na nishukuru pia kwa sababu nimeweza kufikisha subscribers zaidi ya 3,900, si kitu kidogo. Sasa katika video ya leo ningependa nizungumzie vitu viwili vitatu kuhusiana na masuala ya tempo na upangaji wa beats. Kwa hiyo video ya leo itakuwa inamegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni tutazungumzia swala la tempo, na sehemu inayofuata tutazungumzia swala zima la jinsi mimi ninavyo arrange beat zangu, ninavyozipanga mpaka zinaisha. Sasa hili ni swali ambalo mtu aliniuliza kupitia comments, akaniambia, bwana, mimi swala ambalo linanisumbua sana ni swala zima la tempo, kwamba nitumie tempo zipi ili niweze kupata beats ambazo ziko mule mule kunakohitajika. Kama anapiga hip hop basi hiyo ina sound vile vile inavyotakiwa hip hop. Kama anapiga Rnb basi iwe inaenda katika speed ya Rnb. Sasa swala la tempo kusema kweli ni swala ambalo naweza nikasema ni kitu ambacho kinategemea, hutaki kukalili, unachotakiwa uelewe. Lakini kwa haraka haraka naweza nikasema kwa beats mfano ya unapopiga beats ya reggae, labda mfano unapopiga na beat ya zuku, ambazo zipo beat ambazo mara nyingi sana zinakuwa ni beat ambazo hazina fujo, zipo katika mood ambayo iko normal au chini. Ni beat ambazo mara nyingi sana mimi ninapopiga mfano reggae natumia tempo kuanzia 75 mpaka 95 kwa beat za reggae. Lakini pia unaweza uka double tempo. Kwa maana double tempo maana yake nini? Kama unapiga katika tempo ya 75 alafu unaona kuna vitu ukivipiga havikai sawa, basi ina maana unabidi udouble tempo. Maana yake 75 ukizidisha mara mbili unapata 150. Kama unapiga kwenye 80 zidisha mara mbili unapata 160. Tukija kwenye beat za zuku mfano inategemea, lakini zuku yenyewe ambayo ni inayopendwa zaidi na watu wengi ni ile ambayo iko slow fulani hivi. Kwa hiyo mara nyingi sana mimi napendaga kutumia tempo kuanzia 80 mpaka 105, ya 105, lakini muda mwingi napiga 90 95 90 95, lakini range hiyo unaweza ukacheza nayo kuanzia 85 mpaka 105. Tunapokuja beats labda za hip hop, beats za hip hop mara nyingi sana zipo za aina nyingi, zipo za aina nyingi. Kuna hip hop old school, kuna beats za crunk, kuna trap. Sasa hii kitu kinajitegemea, ndio maana nikasema hutaki kukalili, unachotakiwa ni uelewe jinsi steps za muziki zinavyoenda kutokana na mimi ninavyoelewa, uelewa wangu. Kwa hiyo beat za hip hop hizi za kawaida tu unaweza ukajaribu kwenye 90, 95, 100, 105 za hizi za kawaida. Lakini unapokuja kwenye swala la trap na crunk unaweza ukapandisha juu. Kwa mfano kama trap nyingi watu nani tunapiga kuanzia kwenye 140 na kuendelea mpaka saa nyingine 190, 180, kwa sababu kuna roll, kuna kiki zile ambazo zinakuwa zinaenda, kuna sehemu ambazo kiki unabidi unazipandisha yani kama zinataka kudondokeana. Kwa kitu kama hicho kwa uhalisia huwezi kupiga katika tempo ambayo ipo chini. Kwa hiyo hicho ni kitu cha upande wa hizo nani. Lakini hizi nyingine, hizi beats za Bongo Flava, Afro Pop nini. Afro Pop mara nyingi tunaanzia kwenye tempo, unaweza ukaanzia kwenye tempo ya 100, 110, 120. Mara nyingi naonaga mwisho 140. Sijawahi kuona Afro Pop ambayo imezidi hapo. Unaona? Kwa ni swala tu la kuelewa step za muziki. Kingine tunapopiga beats labda za asili, labda chakacha, mduara nini, nazo tunatumia tempo ambayo ya chini, lakini pia tuna double. Na ninaposema tuna double maana yake unaizidisha mara mbili. Sababu sometimes nyingine, muda mwingine unajaribu kupiga kiki, unaona zinakataa.
Kila ukijaribu kupanga unaona zinakataa. Kwa hiyo unaona zinakataa ndo nahamia kwenye nini? Kwenye swala zima la kudouble. Kama umejaribu 190 unaona step zinakushinda, basi unaenda kwenye 180, manake una double. Kwa hiyo pia kama kwa mziki ambao wewe unakusumbua, huwaga na shauri uanze kwanza kupiga kiki. Kwanza kupiga kiki kwanza, ukishapiga kiki ndo unakuja unamalizia na vinanda. Kwa hiyo inakuwa pia rahisi sababu mara nyingi vinanda vinakuwa vinapangwa tu popote pale, cha msingi tukifuate melody. Tofauti na kiki, kiki zina step zake. Umeona, ukikwaa tu kidogo zile step, ina maana tayari inakuwa ni makelele tena, sio mziki. Umeona, japokuwa mziki tunasema ni muunganiko wa mitetemo. Kwa hiyo unabidi uwe makini sana. Kwa hiyo ni hayo tu, lakini kwenye upande jinsi ninavyopanga beats zangu, hakuna video hapo nitaionyesha, kwa sababu swala la kupanga beats siwezi kulizungumzia huku nikiwa tu nimekaa hapa, lakini nadhani nitaonyesha video hapo. Kwa hiyo utaiona video hapo jinsi ninavyopanga. Ni simple, ukishaelewa kwamba mziki unakwendaje, lakini pia cha msingi usikalili. Kwa hiyo ni hayo tu, hebu tuende tuone kwenye FL Studio jinsi gani mimi binafsi ninavyopanga. Sio lazima ukalili au ulazimike ufanye kama mimi, kwa sababu maneno yangu sio sheria kwamba lazima uyafuatishe.
Kitu cha kwanza kabisa, ukishapiga beat yako, ushaviweka vitu vyako, kitu ambacho unatakiwa kuzingatia ni kwamba beat lazima ianze chini, inyanyuke. Namaanisha kwamba beat haitakiwi ikurupuke tu pupu inalia vitu vyote haraka haraka, hapana. Lazima ianze katika iko imepoa, kadri inavyozidi kwenda mbele ndo unazidi kuichangamsha. Kwa ndo maana pia nashauri unavyopiga beats, kama una nani, una upo akili yako ni nyepesi zaidi, basi piga vyombo vingi kadri uwezavyo. Itakupa faida kwenye kupanga, kutokuumiza kichwa biti kuwa flat au kurudia rudia vitu ambavyo vitafanya ile biti ipoe. Kwa mfano mimi hapa panga intro, na ukisha panga intro kama hivi, intro nitaipiga utaisikia. Unaenda kwenye time maker, ukishaenda kwenye time maker add one, unaandika intro, introduction ya beat, au unaweza ukaandika tu intro isiwe ndefu. Kwa unaweza ukaona hapa FL imekuandikia intro. Kwa hiyo hii pia inamwezesha hata kama ukipeleka beats kwa producer mwingine anajua hii ni nini. Umeona? Kitu kingine ambacho unaweza ukakiorganize vizuri ni unaweza ukazipa majina vitu vyako au ukavipa rangi. Kwa ukaenda kwenye labda auto name, ukaenda rename and color, kwa rangi ukabadilisha. Kwa hiyo baada ya kuzisetia rangi kama hivi vizuri, tushaweka marker, kwa beat ita play mpaka kwenye intro. Kwa hapa beat ndio inapoanzia. Kwa nita-add tena marker, nitaandika verse 01, kwa maana verse ya kwanza, verse ya kwanza mpaka nasema verse ya kwanza hiyo. Kwa hapo tayari. Kwa beat inaenda. Kwa hapa marker naandika bridge Yani tunaweza tukasema kama kibwagizo kama hivyo. Kwa play. Kwa hapa ndo inaanza chorus, kwa unaandika chorus, kwa inaenda. Kwa unaweza ukaona ni bridge chorus verse, bridge chorus verse, umeona bridge chorus. Sasa huku haiji tena verse, baada yake inakuja outro, kwa sababu kule mwanzo tulikuwa tuna intro. Tunavyomaliza beat tunakuwa na kitu kinaitwa outro, manake beat inaishia. Kwa unaandika outro, kwa maana yake beat inaisha. Kwa hiyo ukienda huku unaweza ukaona kama hivyo. Na pia beat unavyoimaliza unabidi uache nafasi. Kwa mfano kama tusingeweka kitu hiki, beat ingeenda. Unaona beat haitakiwi iishe hivyo, beat inatakiwa iishie mbele. Kwa hiyo kama ukishindwa kuweka kidude hiki ambacho nimekitoa, basi unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye add mark place song loop. Kwa hiyo naweza kukichukua hiki, ngoja, au njia ambayo ni rahisi zaidi, hii itakuchanganya, ni kwenda select all, alafu nenda kwenye huyu select hivi. Yani lazima uipe nyimbo nafasi baa kadhaa ili itakavyoisha vile vi effect vyote vinakuwa navyo vina effect nazo zinasikika kwa mbali. Kwa mfano inaenda hivi, sikia hizo delay kwa mbali zinalia. Kwa Kwa hata tusingeiweka hii ingekuwa hivi. Ya, beat ndio inatakiwa iishe hivyo. Ya, vitu vingine tu ni kwamba unabidi utofautishe kati ya verse, chorus na bridge. Unaweza ukaona mimi verse kwenye verse inapiga tu kawaida. Umeona? Lakini tukija kwenye bridge unaweza ukaona beat imebadilika. Kama hivyo. Ukija kwenye outro unaweza ukaona kama hivyo beat nimeongeza kidude hapa hiki. Kwa hiyo huo ndo mwisho wa tutorial hii ya leo. Kama umefaidika kitu kimoja au kingine, usisahau kusubscribe, lakini pia hata kama hujafaidika subscribe, sababu kuna video nyingi zaidi zinakuja ambazo kwa hakika zitakuelimisha kwa namna moja au nyingine.